Mara nyingine tena tumeweza kufika ofisini kwake Meneja Dingano kwa sababu kuna mengi ambayo tunahitaji tuweze kupata majibu, hasa moja kati ya kitu ambacho tunataka tufahamu ile trip yao ambayo waliitwa kama wasemaji wa Konde Gang, kina Abi Kubanga, kina Mr. Dingano na watu wengine kibao, lakini pia kuna so wote ambao wameweza kuitwa ni wachache ambao wameweza kuitwa, tukaona wapo katika private jet. Meneja, inakuwaje mzee?
Fresh.
Siku hizi tunapaa angani tu.
Eh bana, unajua mwanangu. Sasa hivi inaitwa Dingano Majeti.
Dingano
Majeti. Sio ndege, Dingano Majeti.
au Air Dingano?
Au Air, mashallah, Air Dingano. Niambie mwanangu.
Kama kawa.
Good.
Tupe basi hali halisi ya private jet bwana, kwa sababu sasa hivi ni kila kitu ni private jet bwana.
Kwanza namshukuru Mungu kwa hatua aliyofikia, na namshukuru vile vile Harmonize kwa ufalme ambao amenipandikiza, ambao amenipa. Unajua maana ile ni heshima ujue, sawa? Kupanda private jet mko watu kadhaa, au sio bana? Haina kupizana kelele, unajua bana, ni kitu cha heshima sana. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza namshukuru Harmonize kwa hii nafasi ambayo alinipa na nimeifanyia kazi vizuri, na kwa kifupi nimejifunza vitu vingi kwamba tutafuteni hela. Yaani tuache ngebe, tutafuteni hela.
Pesa ipo.
Baba yale maisha, tutafuteni hela. Sasa wewe ndugu yangu, mtu anachukua jeti kama ile pale. Unajua ile jeti ilivyotuacha si kaudi kaenda kumchukua Pedri.
Nani?
Pedri. Unamjua Pedri?
Pedri yule wa Barcelona.
Unafahamu swala hilo? Yaani imetuacha tu pap. Imeenda kumchukua yule mwamba. Inampeleka wapi sitaki kujua, kama ile maisha yake. Umesoma? Kwa hiyo tutafuteni hela. Milioni 100 inateketea kwa sababu ya lisali moja na dakika 10 tu. Ushansoma? Yaani mimi nagonga vitu mle ndani nakula msosi najikuta nimeshashuka na chakula kijaisha. Sasa namuuliza mwanangu vipi? Mbona na Dingano tushuke tayari tushafika hapa. Umeelewa sijui? Uweze kuchukua vile vyakula vya ndani. Sio kweli tunaachana afya. Unajua vile? Tukafika hoteli nini maisha mengine. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi, sawa bana. Na nimejifundisha kwamba lazima tutafuteni pesa. Unasoma sijui? Tutafuteni pesa, tuachane mambo yote. Yale maisha ndugu yangu mmoja kwa anasema x mwenyewe sijui x nini?
Expensive life. Expensive.
Expensive life. Ndio bana. Yale maisha ndugu yangu hari kama anavyoongea mmoja wako. Tumeenjoy kama mlivyoona, tumefanya kila kitu ambacho kinahitajika kufanya kule duniani. Maana tuko ulimwengu mwingine mawinguni, yani nachola hivi naona mawingu yani. Umeelewa? Najiuliza sasa hapa inakuwaje kwaje hapa? Au nijirushe au sio bana? Niwe kama spider au sio bana? Lakini mwisho wa siku top level maisha yapo.
Watu watafute pesa.
Maisha lazima yani unajua kila siku najaribu kuongea pesa haitafutwi. Sawa? Pesa haitafutwi, pesa inategwa. Ingekuwa pesa inatafutwa Harmonize asingekuwa na maisha haya. Ingekuwa pesa inatafutwa Diamond asingekuwa na maisha haya.
Pesa nafanyaje?
Pesa inategwa.
Kwa ile mitego.
Yaani pesa inategwa. Pesa ya kutafuta kila siku mwanangu utapata buku 2000, 3000, 5000, 6000, 10,000. Hapo unatafuta pesa. Huwezi kupata utajiri, huwezi kupata hela. Unapata hela riziki, lakini riziki ya kula. Kwa hiyo pesa jamani, ndugu zanguni, leo naomba muielewe hii, pesa haitafutwi. Toeni neno kutafuta hela. Pesa inategwa.
Okay, hapo hapo meneja.
Nisikilize basi. Pesa inategwa kwa sababu gani?
Kwa sababu
Call. Bana kesho muda fulani tukutane sehemu fulani. Au sio? Baridi. Umeelewa sijui? Yaani call bana Dingano kesho muda fulani tukutane uwanja wa ndege. Baridi kule kwenye jet kule kukodi kule.
mida fulani.
Muda fulani. Saa 8 saa 9 hivi au saa 10. Kaambia fresh tajiri, wapi ambapo tukutane pale, usije tunaenda wapi? Sasa mimi nikajua Harmonize hajarudi Simiyu alivyoenda na ile Abuja kule, bado kwenye harakati za Bimkuu kule kule. Umeelewa sijui? Tukajua tunaenda kumpokea tajiri. Ushansoma? Kumbe tunaondoka, anafika pale na madinga yake, tunampokea pale, bana vipi fresh good good. Asa ngapi baba tumefika hapa kidogo, kali sali moja mbele akasema sio mbaya. Sawa bana. Namuona pale Mwijaku ndugu yangu, au sio bana? Hussein Bakola, au sio bana? Meja Kunta mwanangu wa faida, Abikubanga designer wake, au sio bana?
Abi Kubanga
Show love, au sio bana? Maisha yanaendelea, yanaendelea.
na Sam
Mwenye sijui akina Ken, no Samu walitangulia. Samu na Mudi Mnyama tuliwakuta kule kule. Na yule dogo yule.
cameraman Koila.
Na cameraman tulitoka naye huku.
Koila tutoka naye huku, huyo dogo sawa bana. Kwa hapa nilikuwa mimi Koila, nani Kubanga, Sanbakola, Mwijaku, Harmonize, au sio bana, Kenny na designer wake.
Harmonize.
Umesoma sijui. Sasa nikashangaa mbona ile huyo mshikaji tukajua kama yuko Simiyu. Mbona yuko hapa? Ambao nangu vipi fresh oya. Tunaondoka. Wapi tajiri? Tunaingia Mwanza. Kumbe uko da hapa, baba mimi niko hapa hapa da. Sasa tukajua kabisa yuko da kwa sababu aliposti sa story kwamba soon wapi? Mwanza. Au sio bana? Tukajua kweli atoka wapi? Mbali. Kwa hiyo tukampikia hapa nini fresh tukaingia ndani. Tukaingia ndani mfano mambo hapo kama unavyoona dunia inavyoendelea. Maana dunia sasa hivi si kijiji, hamna cha kuzungumza sana maana kila kitu kimeonekana. Au sio bana? Mwisho wa siku tukapotea zetu Mwanza. Mwanza kikubwa tulichofanikiwa kwenda kule kulikuwa na ufunguzi wa daraja la wanasema Mwanza, wanasema Bususu. Bususu, si Bususu, si Bususu kama sikosei. Ndio daraja liko kule. Kama kilomita 35 kama sikosei. Kwa hiyo Magufuli alikuwa amelianzisha, bi mkubwa akalimalizia. Kwa hiyo ndio shughuli kubwa ilikuwa ambayo tumeiendea kule. Mwisho wa siku tukajikuta tupo kwenye show, au sio bana? Ameweza show zake mshikaji nini fresh. Baada ya hapo tukamwagikana, tukaendelea kula bata bata bata, mwisho wa siku maisha yanaendelea.
Kageuka.
Hivyo. Ya yetu tulimwacha.
Nyinyi mligeuka na private jet. Ile ile.
Sio ile nyingine, mimi na Wakubanga na mshikaji mmoja hivi. Kwa sababu Mwijaku baada ya kumaliza show akatakiwa aondoke ili aweze kuwa kipindi asubuhi.
Yeah.
Umeelewa sijui? Akaondoka Mwijaku na Hussein Bakula. Baada ya kumaliza show tumefika tu hotelini pale, sio bana, wambadilisha nguo nini fresh, wakachukua nini, waka request au sio bana? Wakachukua gari, wakaingia wapi? Taifa. Uwanja wa ndege, au sio bana? Wakachukua wale kwa sababu Mwijaku alikuwa ameshakatiwa tiketi ya ndege zaidi ya siku 4 nyuma, siku 5. Ila akapanda jeti ya Simiyu na akapanda jeti ya ile, akaitunza chini nini tiketi yake, maana yake apande tarehe 19 kama sikosei. Tarehe 19. Kwa hiyo alivyomaliza show tumefika tu hotelini, tumekula misosi nini fresh, tumepiga piga story pale na kila kitu nini fresh bana. Hao wanaondoka zao. Sisi kabla tubaki pale ofisini pale pale hotelini, mimi Harmonize na watu wengine tunapiga piga story nini fresh, kina kunda kina nini nini. Ikabidi wameondoka wao. Kwa hiyo Ijumaa sasa, kwa sababu wao wameondoka Alhamisi. Ijumaa sasa ndio bana, Mwamba akasema bana, vipi tutabaki mpaka Jumamosi? Kwamba wewe tu. Unaona bana. Sasa mimi binafsi yangu nilikuwa na vipengele vyangu. Umesoma? Yaani nilikuwa na mahitaji yangu kwenye mambo yangu huko site zangu. Umeelewa sijui? Kwa hiyo naamini kabisa kama nisingekuwepo jana mambo angekuwa mengi. Afu tayari simu zishakuwa kama nangu sikiliza, hebu subiri sisi. Mimi niache kwanza niende. Naweza nikaenda afu nikarudi, sio mbaya. Akasema haina shida. Kubanga, naye Kubanga vile vile bosi wake alikuwa anamsumbua kwa sababu kuna mzigo itakuwa kuupokea kutoka China. Umeelewa sijui? Kwa sababu zile simu zilikuwa za surprise. Unasoma?
Sio za kujiandaa.
Yes. Kama ingekuwa za kujiandaa maana yake tungepanga mashambulizi mapema kwa matajiri wetu wengine ambao tunafanya shughuli zao. Unajua zile? Ya kwa hiyo kidogo ikabidi kidogo imetukabia juu. Kwa hiyo tukampelekea faili letu bana, sisi tuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne. Basi sawa, kama vipi? Waeni kuna vipengele vingine mimi bado nipo kwa sababu Jumamosi nina kipengele na bi mkubwa. Nikamwambia fresh kweli.
Dodoma hiyo.
Na mwisho wa siku akafanafana mipango nini fresh, ndinga hii hapa vyeti.
Hala.
Hala. Tumepanga pale na mwanangu na hadi uwanja wa ndege, chukua nini jeti yetu, tumeshuka zetu town nini fresh, maisha mengine yanaendelea.